Hauelewi.
Sielewi mimi shabiki.
Unachoka.
Anachoka baba yenu MCHOME. Lakini niwaambie tu kitu kizuri. Hii Simba ni mbovu. Mimi naongea, hii Simba ni mbovu.
Kwa hiyo unataka kuniambia hamna timu?
Baza, wewe uliona wapi?
Kwenye 100% unaipa ngapi ili tujue ubovu wake?
12.
Eh?
100% naipa 12%. Baza, tatizo la Simba viongozi wa mpira hawana nguvu. Viongozi wa mpira wale hawana nguvu. Huwezi kuleta meneja nafasi ya kocha. Yule Pantev tumecheza naye yule na Gaborone tumemtoa. Unanielewa sawa dede? Eti kocha aliyotolewa na Simba ndio unaenda kumchukua kocha mkuu. Wewe unaona wapi? Kama ingekuwa ni kocha bora, sasa angetutoa. Yaani sawa sawa. Sio tu mfano gani mnielewe ndugu waandishi, lakini kiukweli yule Pantev yule hadi kwenye ligi tunazalilika. Haiwezekani kocha hauna first 11. Unapanga kikosi kutokana na maoni ya mashabiki. MCHOME kaongea lake, Mandala kaongea lake, CGB kaongea lake, mchungaji kaongea hivi, unakusanya yale maoni kocha ndio unafanyia kazi. Wewe ni kocha au wewe ana hasira
Hasira inaitwa nini?
na matokeo mabovu wewe uone.
Eh.
Nimeumia kwa kweli. Kwa kweli nimeumia.
Kwa mnavyocheza Simba kama dabi ingekuwa mapema mapema, sio mwezi wa tatu.
Bwana wewe, Inabi. Backline ya Anthony Mligo. Backline yule nani yule Kalamuka bwa.
Kama Eh. Sababu
Kiungo Kalamuka bwa.
eh.
Kiungo Alassane Kante. Kagoma yuko wapi? Kagoma ana shida gani? Haya niambie, unaenda kocha kumtoa Lucien Derock, anakosa gani? Beki bora wa Simba anatolewa. Unategemea Simba ipate matokeo hiyo? Ni acheni. Yule nani Alassane Kante anaenda kuziba pengo la Kalamuka la bwa. Ile nafasi sio ya namba 5 ile. Hayupo. Sasa unalaumu nini? Tulizike tu na matokeo.
Naona wakati anashika mpira Maurice Abraham alikuwa anatingisha kichwa mara kadhaa.
Ngoja nikwambie, Maurice Abraham anajua mpira. Tuache unafiki. Ukilinganisha na wachezaji waliopo Simba, Maurice Abraham ni bora, anacheza, anajua.